Pinga, upo na dadako huko? Maana nimefika nyumbani hapa hampo.
Ndiyo shemeji, tumetoka mara moja na dada, ila usijali, tunarudi muda sio mrefu.
Basi sawa, niko nyumbani hapa nawasubiri. Hivi kati ya Spencer na akina Latina wanajuana vipi? Au kuna kipi kinachoendelea? Spencer anamhitaji Latina na Mpinga. Ni bora ingekuwa anahitaji kwa wema, anahitaji wafe. Kuna kipi ambacho wameshawahi kufanyiana huko nyuma? Hapa inanibidi nifanye kitu.
Shoga yangu, bora hata nimekutana na wewe, maana mguu huu ulikuwa unakuja kwako.
Wow. Si unajua siwezi kukosa kuja kwako mami. Ndio nimekuja hivyo.
Sasa ndugu yangu, kwanza nikupe pongezi. Mdada ulioniletea yule dada Jembe ni anapiga kazi wewe balaa. Sasa hivi ninauza tofauti na mwanzo. Yaani kama una mdada mwingine niongezee, kwa sababu yani nilivyomwona tu yule dada nina mpango tena kuongeza ile biashara. Kwa hiyo nataka wawe hawa wawili ili nipige pesa kinyama yani.
Kuhusu wadada, wewe ondoa shaka. Hata ukitaka 10 mimi nitakuletea. Nishakwambia hapo umefika. Mimi ni mtu na nusu mami.
Lakini ndugu yangu, nina majanga, nina uchungu, hata sijui nieleze vipi.
He? Una majanga? Majanga gani tena? Au nimekuudhi shoga yangu?
Ndugu yangu, hata hujaniuzi. Haujaniuzi chochote my dear. Unakumbuka mara mwisho nilivyodate na Abi? Sasa sijui kimekatikia. Yaani nahisi kama kimekatikia hivi. Maana hata sijielewi kabisa yani.
Yes my dear. Umenifurahisha. Na maanisha umeupiga mwingi. Kama nilivyokuambia, mpe. Nakujua wewe. Uweze ukaniangusha kwa ulivyoumbika. Si umeona mwenyewe? Kajiachia. Kitu kimeingia. Yaani na furaha kama zote.
Unachekelea. Unafikiri jambo la kuchekelea ndugu yangu? Abi anarudi tena Marekani. Na safari akiondoka anakaa muda mrefu. Sasa unafikiria hii mimba mimi nitaipeleka wapi? Na biashara zenyewe ndo kwanza naanza.
My dear, kuna cha kuanza hapo? Cha msingi ni kumwambia akuachie mpunga wa kutosha ambayo utaweza kulea mimba mpaka mtoto. Alafu akirudi atakutana na surprise ya mtoto. Sipati picha mtoto atakavyokuwa mzuri kama mama yake, kama nawaona vile. Da.
Anyway, kwa kuwa tumekutana hapa na ulikuwa unakuja kwangu, hebu tuende tukaongelee ndani, maana hapa siwezi kumaliza maneno na vitu vingi. Twende ndani.
Sawa mami, usiwaze. Hem, twende kanipe huo ubuyu, maana nautaka sana.
Hivi leo ndo mimi napewa kazi ya kumuua Ratina? Yaani tumepitia magumu yote haya hadi sasa hivi maisha yameanza kuwa mazuri, hatima yake ni muue? Hapana, ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa. Niue familia yangu? Haiwezekani.
Yule si Kiumbani jamani. Sasa mbona amekaa peke yake pale na mawazo kiasi kile? Sasa ngoja nikamchanganye zaidi. Namfuata huko huko.
Kesta, yaani nilivyojua ulivyoacha kuja nyumbani nikajua umeshaacha ujinga wako. Yaani kumbe bado una utoto unaendelea, au sio?
Ni kweli nina utoto. Maana hata mapenzi yenyewe ni utoto. Watu wachane nayo. Kuhusu swala la kuja nyumbani kwako, sio kwamba eti nilikuwa naogopa. Hapana. Bali nilisafiri tu kimasomo na ndio nimerudi sasa hivi. Kwa hiyo nina mazungumzo nawe kama hutojali lakini.
Nikupe nafasi ya kuzungumza afu ongee ujinga. Kaa. Aongeze porojo zako nikusikilize. Mimi nina haraka.
Kiumbani, hiyo haraka imetoka wapi? Hali ya kuwa nimekuta umekaa hapo nalia kama mtoto mdogo aliyechapa na mama yake. Alafu sasa hivi eti unaniambia una haraka. Sawa. Ila nikupe hongera tu. Pia pole sana. Najua fikra kinachokuuliza hapa ni baada ya kujua kwamba Shadrack karudiana na mkeo Latina.
Unasemaje wewe?
Hujanisikia? Kwa ninavyokujua Kiumbani, sio kiziwi. Sasa unavyoniuliza nasemaje, nashindwa kukuelewa. Hivi unajua fikra kwamba Shadrack ni mtu mwenye pesa zake hapa? Ulivyokuwa unamkimbiza na yale mapanga na bado anarudi nyumbani kwako, unadhani ni mjinga kiasi hicho? Yote kwa yote, Latina ameshatibiwa. Na kama wewe sasa hivi ndo una mpango wa kutafuta hizo pesa za kwenda kumtibia mkeo, baba, sasa hivi hizo pesa zikusanye, jichange change, tunaenda kukutibia wewe. Maana najua fikra jeraha ulikuwa nalo kwa hapa Tanzania, sidhani kama kuna mtu anaweza kukutibia, labda nchi za wenzetu huko.
Yaani nikajua unaongea vitu vya maana. Kumbe unajua kuongea utumbo kama huo. Nimekwambia kabisa ongea utumbo wako uondoke. Eti Latina katibiwa. Ila si nimetoa mimi. Hivi we Kesta, una nini unachonifuatilia mimi katika maisha yangu?
Sina ninachokitafuta kwako Kiumbani. Ila siku zote sikio la kufa huwa halisikii dawa. Sasa wewe ni hilo sikio lisiyosikia dawa. Kiumbani, uliyempa yai kutunzie, kuna mtu amelichemsha. Kiufupi, Latina hana mimba.
Latina hana mimba? Mbona kama maneno nataka kufanana na ukweli?
Da, I see, I see, I see. Umefanya makosa makubwa sana kumpa yule kijana kazi ngumu kiasi kile. Ya, simaanishi kwamba ataishindwa au kwamba ataiweza, hilo sijui, lakini elewa kwamba yule ni mtoto wa kimasikini, bado kale kaogaoga anako. Ya, namaanisha kwamba kale kaoga bado kanamtembelea. Sawa, ila wanasema hivi, usiusemee moyo na usione ukadhani, pia usidhani ukaamini. Hebu tumwache aendelee, tuangalie kitakachotokea. Ya, Kiumbani namwamini sana, ni mwamba wa vita. Ya, pia ni bingwa wa kutafuta hela. Basi tuangalie kitakachotokea, tutaelekezana. Ya, tuangalie kitakachoendelea.
Ngosha,
Mwambie ndugu yangu.
kama unavyosema mimi ndugu yako. Hivi ulinitafutia kazi ili niongeze matatizo au nipunguze matatizo ndugu yangu? Maana hadi sasa hivi sielewi. Yaani akili yangu imeganda kama barafu.
Kwani kuna kitu gani ndugu yangu kimekutokea pale? Eh? Maana mpaka sasa hivi hapa nashindwa kukuelewa. Afu yule mzee mbona namuona ni mtu wa kawaida sana ndugu yangu. Eh? Maana nakushangaa unaponiambia kwamba eti sijui kuna kitu kimekutokea pale, sijui kuna maneno yamekutokea pale. Nashindwa kukuelewa ndugu yangu. Hebu naomba uniweke wazi. Kuna kitu gani kimekutokea kwa yule mzee? Eh?
Waswahili wanasema utamu wa ngoma ingia ucheze mwenyewe. Mimi ndo nipo mle ndani nacheza sasa. Umenipeleka kwenye kazi ya usibui. Nilikuwa nafanya kazi vizuri, lakini kabla hata hujafika ule mshahara, nashangaa nikaanza kupewa marupurupu ambayo siyaelewi. Nadhani wewe mwenyewe unaelewa. Hela yako nimekupa kabla hata mwezi hujaisha. Pale ndugu yangu nimeenda kupewa kazi ya hatari. Labda nikuulize swali moja. Ukiniangalia mimi nafanana na jambazi? Niangalie vizuri, nafanana na jambazi? Mimi nafanana na mtekaji? Kama ni hapana, ni kwa nini kanipa kazi ya kwenda kumteka Chuga?
Ha? Kuteka tena? Wewe. Maneno gani unaniambia ndugu yangu? Eh? Kwa yule mzee ndo kakupatia hiyo kazi? Eh?
Waliniambia wanamtaka Chuga. Mimi sikujua kama wanamtaka kwa nia mbaya. Lakini cha kushangaza nikaja nikapewa hela ndefu. Hadi nikashtuka. Na isitoshe sasa hivi Chuga haonekani mtaani. Na kubwa kuliko sasa, mimi kupewa kazi ya kumuua Ratina. Eh? Ratina ni nani yangu? Mpinga ni nani yangu? Leo napewa kazi ya kumuua. Eh? Hata sijui nifanyaje yani.
Ah. Pole sana ndugu yangu. Mimi nakuomba usilie. Maana sikutarajia kama itakuwa hivi. Alafu mimi nilikuchukua nikakupeleka kwa yule mzee. Yule mzee namwamini sana. Maana kuna watu wengi sana nishawachukua nimewapeleka pale. Na kuna mambo mengi sana tumefanya na yule mzee. Eh? Yaani mpaka hadi nashangaa sana kuniambia haya maneno. Yaani nashangaa sana. Yaani nashangaa mno. Eh? Maana haya maneno ya kuniambia kwamba sijui umewateka, sijui akina nani, mara sijui unataka kumuua fulani. Ah! Hapa inabidi tutoke mimi na wewe hapa. Tukamtafute yule mzee. Tukae naye chini, tuongee naye, tumuelekeze hayo mabaya anayotaka kukufanyia na yanayoendelea kwa sasa hivi. Kwa sababu sio binadamu huo.
Na mimi nilikuchukua nikakupeleka kwa yule mzee, sikukupeleka kwa ajili ya hayo mambo. Na ninashangaa sana unaponiambia hayo mambo, kwa sababu mimi aliniambia nakupeleka pale kwa sababu ya kazi ya shamba boy. Sasa nashangaa unaponiambia tena maneno kama haya, ndugu yangu.
Gosha, neno la msingi na la sekondari, kwa sababu yule mzee ndo nafahamiana naye kuliko mimi. Sawa, itakuwa ni la busara sana, maana wewe ndo unafahamiana naye zaidi kuliko mimi.
We kaka, samahani, naomba kuongea nawe kidogo. Alafu mbona unaonekana kama vile haupo sawa kakaangu? Kuna mtu yote alikukwaza huko ulipotoka labda? Okay, anyway, mi nifanya biashara na nimefungua kibanda cha chips hapo juu maeneo ya serikali ya mtaa. Kwa hiyo nikopo natafuta kijana ambaye nitakaweza kumweka pale, na kwa jinsi nilivyokuona naona utanifaa kwa sababu unaonekana tu ni kijana ambaye ni mwaminifu. Kwa hiyo nachokuomba tu, kama hautojali, ukanisaidia kuniuzia chipsi zangu.
Basi.